Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tuizungumzie al-istighfar walau kwa uchache, kwa sababu wengi wetu tunaichukulia al-istighfar ni jambo la kawaida, na kuna wakati unafanya istighfar alafu hausamehewi, lakini mwenyewe ukajua kwamba umesamehewa. Lakini istighfar hii ipo vipi? Yaani unapomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maghfira, je, ufanye vitu gani ili istighfari yako itimie? Ndugu zangu, kwa haraka haraka, istighfar ina thalathatu jawanib, ina pande tatu. Ili itimie istighfar ina pande tatu. Pande ya kwanza, janib alula, wanasema ni janib almadhi. Ni janibul madhi. Yani upande wa kwanza wa istighfar wanasema ni ule upande ambao yale yaliyopita, upande wa nyuma, yale uliyoyafanya, yale uliyoyafanya. Yani janibul madhi ni mambo ya nyuma, alafu janib al-an, upande wa sasa hivi uliopo sasa hivi, na janibul mustakbal, na upande ambao ni wa mbele unakuja. Hivi vitu vitatu lazima vitimie katika istighfari yako ambayo unaifanya. Nini maana ya janibul madhi? Maana ya janibul madhi ni annadamu ala ma faalta, ni kule kujuta kwa yale uliyoyafanya pindi unapofanya istighfar. Unafanya istighfar lakini unajuta na kusema sitorudia tena kwa yale niliyoyafanya. Ewe Mwenyezi Mungu, astaghfirullah rabbi wa atubu ilai, ninakuomba maghfira ewe Mwenyezi Mungu na katu sitorudia tena. Hiyo ni janibul madhi, kwamba unakiri hautorudia tena. Janibul an, al-an, sasa hivi. Anasema upande wa sasa hivi ni kwamba unamuomba Mwenyezi Mungu maghfira fi waqti al-hadir, yani laisa waqti al-madhi wala al-mustaqbal bal waqti al-hadir. Tastaghfirullah, unamuomba Mwenyezi Mungu maghfira wakati huu wa sasa hivi. Umemkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, unatia udhu wako, unaswali rakaa mbili, unakaa chini, wakati ule unamuomba Mwenyezi Mungu maghfira na kusema sitorudia tena kwa lile nililolifanya. Unakiri kutoka moyoni na sio kwa ulimi wako tu. Alafu janibu thalith ni janib almustaqbal, baada an kharajna min janib almadhi wal janib alhadiri, yani al'an wasalna ila janibil mustaqbal, baada ya kutoka katika janib iliyopita ya madhi na janibi ya hadhiri ya sasa hivi, moja kwa moja. Nini maana ya istighfar kwa janib almustaqbal, kwa upande ambao unakuja mbeleni? Unapomuomba Mwenyezi Mungu maghfira, watakiwa ujute ya kwamba hautorudia tena, watakiwa uwe na janibul hadhir. Sasa hivi ndio unamuomba Mwenyezi Mungu maghfira, lakini watakiwa pia ukiri ya kwamba lan uida ma faaltuhu, sitorudia tena ewe Mwenyezi Mungu huko mbeleni kwa lile ambalo nimelifanya, kwa hili ambalo nimelifanya Mwenyezi Mungu sitorudia tena. Janib almustaqbal, sitorudia tena huko mbeleni, haulirudii tena hilo. Hapo ndugu yangu, ndio istighfari yako inakuwa istighfari strong, istighfari kubwa na nzito. Na ndiyo maana Al-Imamu Ridha alayhi salam anasema ya kwamba manistaghfara bilisanihi walam yandam biqalbihi faqad istahzaa binafsihi, yule mwenye kuleta istighfar kwa ulimi wake na hajajuta kupitia moyo wake, basi amefanya istihzai katika moyo wake, Amecheza mchezo ambao la faidata la, hauna faida yoyote. Kwa hivyo istighfar la budda an yatahaqqaqa nadam fi janib almadhi wa yatahaqqaqa annadam fi janib alhadir aidan. Anakiri kwamba hili jambo ambalo nimelifanya katu sitolifanya tena huko mbeleni. Mwenyezi Mungu, najuta mimi kwa hili nililolifanya. Kwa hivyo nililolifanya Mwenyezi Mungu nalijutia, sitolifanya tena hilo la nyuma. Na kwa sasa hivi nalijutia kwamba najuta na kuomba maghfira, na janib almustaqbal kwamba Mwenyezi Mungu sitorudia tena jambo ambalo nimelifanya. Huna yatahaqqaqu alaika istighfaruka, hapa ndiyo istighfar, maghfira yako inakuwa ndiyo maghfira ambayo ipo vizuri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.